Pamoja na Harmonize kufunguka mengi siku ya Novemba 18, 2021 kuhusiana na chanzo cha ugomvi wake na CEO wa WCB na Wasafi Media Diamond Platnumz, akamhusisha mpaka Rayvanny kwamba ni moja kati ya watu ambao walikuwa hawaridhishwi na kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika lebo hiyo, haswa ambapo lilipotokea sekeseke lake na uongozi wake huo wa zamani wa WCB. So Harmonize amefunguka mengi mengi sana na kuplay ile voice note ambayo ilikuwa na Rayvanny anasikika akizungumza negative kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba hafanyi fair au uongozi haufanyi fair kabisa kwa Harmonize kutokana na kumwekea barriers mbalimbali au kufanya vitu kadha wa kadha ambavyo vinapelekea tofauti katikati yao. Na pamoja na kuongea hayo, Diamond Platnumz bana yeye kaamua kuwa loyal tu na kuonesha kwamba yo Rayvanny, viva the boy, I'm still with you my boy, na chochote kile ambacho kimetokea mimi sijasikia. Yani it's like hajasikia chochote kile ambacho kimetokea siku ya leo, au sio? Na kupitia Insta story yake sasa Diamond Platnumz ameposti picha ya Rayvanny akiwa na Maluma ambayo walikuwa wanatumbuiza kwenye tuzo za MTV EMA na kuandika emoji hii hapa ya King plus King sawa sawa na dunia. Yaani akimaanisha kwamba wakikutana bwana wafalme wawili, kinachokuja kutokea ni kwamba wanaiteka dunia. Ndicho ambacho kimetokea. Of course Rayvanny na Maluma walifanya performance nzuri sana kwenye tuzo za MTV EMA, na wengi hawakutegemea kuona kama Diamond Platnumz ataonyesha reaction kama hii katika kipindi kama hiki ambacho Harmonize amevujisha voice note ambazo zinaonekana kumdisi yeye, Rayvanny akiwa anamdisi Diamond Platnumz, lakini pia na uongozi mzima wa WCB. Na of course pengine hili linatokana na ukweli kwamba Rayvanny alishasanuka kwamba kuna video, kuna voice note ambazo Harmonize alimrekodi siku moja wakati anazungumza, na alizungumza mambo mengi sana ambayo yalikuwa yako negative kwenye uongozi wake huo, kuhusu uongozi wake huo wa WCB. Sasa baada ya kuzungumza hayo na Rayvanny akasema kwamba baada ya kuja kujua ukweli aliona kabisa kwamba hakufanya sahihi, na akasema kwamba ipo siku pengine zinaweza voice note hizo zikatoka na watu wasishangae, kwa sababu alikuwa anazungumza, alikuwa upande wa msanii mwenzake Harmonize, na alikuwa afahamu kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na uongozi wake huo. So Diamond Platnumz is like amechukua kile ambacho Rayvanny alikisema na ameamua kushow love kwa Rayvanny kwa kumposti kupitia Insta story yake akiwa na Maluma jukwaani wakiwa na furaha kabisa na kuweka emoji ya King plus King sawa sana dunia. Of course Rayvanny anapeleka muziki wa Tanzania ulimwenguni sasa hivi. So amekutana na Maluma na ni mfalme sasa hivi, au sio? Unaweza ukaisikiliza hapa voice note ambayo Rayvanny alikuwa anazungumza na Harmonize na kuongea maneno negative sana kuhusiana na uongozi wake huo wa WCB, lakini pia Harmonize pia amefunguka mengi, chanzo mpaka kufikia hivi leo, nini ambacho kimeleta tofauti katikati yake na Diamond Platnumz, mtu ambaye alikuwa ni mwanafamilia, walikuwa wanaishi kwa upendo sana katika lebo hiyo ya WCB, lakini sasa hivi ni chui na paka.
Kabisa kwamba hii situation akiangalia nje na ndani anaona kabisa kwamba sisi tuko kwenye upande wa makubwa la maadui.
Mm.
Ukishakuwa upande wa kubwa la maadui, ukishakuwa upande wa kubwa la maadui kwa tatizo.
Eh,
Yeye Bigi anaona kabisa kwamba anapigana kitu ambacho yeye mwenyewe alikikubali kitokee, wakati anajua kabisa wenye makosa sio yeye.
ni watu wengine, ni watu wengine.
Ehe, ujue vita ile akina Wakariakoo, sasa kina nani wale ni watu ambao walikuwa wanatuwataki, wanataka kutuonea.
Kabisa.
Kwa hata wananchi mtaani wanaona kabisa huyu anaonewa.
Mm.
Sasa watu wakishaona unaonewa, ndugu yangu, watu wanagaiana.
Kabisa.
Ujue wewe ukipata muda wa kuelezea raia ilikuwaje mpaka ukatoa hela hiyo, watu kibao watatukataa.
Mm.
Hiyo ni ukweli.
Kabisa.
Mimi nijitahidi, kuna baadhi ya vitu nilikuwa nalipia. Yaani ukiongea ile kama uhalisia ulivyo.
Mm.
Na upande wetu sisi pia utakwambia ongeeni ilivyokuwa A to Z, kosa la huyu kijana.
Ni lipi?
Ama Mtanzania ambaye anaweza kaelewa alipo.
Kabisa.
Akatoka yeye hajatuambia wamefanya kolabo, wameshuti. Sisi hatujui na nani? Ricardo Banki. Mtu aha.
Sasa Ricardo Bangi.
Sasa kosa ni kosa gani hapa? Alilipwa hela? Hakulipwa hela. Yeye mfanyaje sisi hatujui. Aya, kosa lingine. Kosa lingine yeye wenzake tumeenda na gari naye kaja Wapi? Kwenye show. Sasa kama punguzia hapo usafiri, maana yake amerahisishia. Kweli mtu anaangalia kingine, tupe kosa lake lingine. Kosa lingine yeye anafanya vitu, anaamua maamuzi mwenyewe. Ilikuwaje? Punde tu punde, oh, nataka nikaperform na Burna Boy. Nani? Burna Boy. Kwa hiyo akipanda naye stejini ni kosa hiyo. Haya, hela collab mlilipa ipi? Mlilipa hela collab ya Burna Boy? Hatukulipa. Kwa makosa yako yote ni ya kusaidia ile ofisi hiyo hiyo tena. Ikawaje? Haya, alikosea hivyo vitu vyote. Baadaye akafanyaje? Dogo akaondoka. Hapana, eti amekuja yeye, eti anataka yaishi eti. Sisi tukasema haiwezekani. Yaani sisi jamani, upande wetu kwa kweli, kiukweli topic hatuna. Hiyo mimi ndugu yangu naongea hiyo mbele ya safari, yani nitakuja hiyo, nitakuja kuongea mbele ya safari. Yani hiyo tutakuja kugombana, lakini nitakuja kuongea, tuongee ukweli jamani, bila kupepesa macho. Kweli anaweza akawa na miausho yake, ila hapa kwenye mtanange huu jamani, hapa tumenasa na unasaji wenyewe tuliuruhusu.
Kabisa. Kabisa bro, kwa sababu mimi wewe Ray, wewe unajua kiasi gani nimejitahidi kuyafanya.
Doni kaniambiaje? Doni kaniambiaje leo?
Mm.
Ananiambia mwanangu.
Mm.
Kaniambia mwanangu, huyu ashikiki.
Mm.
Alijipanga. Huyu ashikiki na alijipanga. Wakina Mzava wote, wakina Mzava wote. Kijana ashikiki, kijana kila. Sasa kama sisi ndo tunaongea hivi, hata walioko nje huko ndugu yangu, topic ni hiyo.
Mm.
Yaani hapa watu wamekaa kama bwana version mpya ni sasa, ogopa hiyo. Mtu kionekana version ni mpya. Sasa hivi vitu mmeviruhusu wenyewe. Sasa vitu kwa sababu nikwambie, yule wa Kariakoo hana strategy, hana hela, hana ngoma kali, hana matashtiti.
Mm.
Anajibu tu vitu ajijui, ajitambui, lakini alikuwa bado ana power. Hafanyi chochote, akiongelewa tu makampuni yanamtafuta ni. Sasa unakutana na Kimbilinge ambaye mtu ambaye anajua plani zenu, anajua mtapinduka vipi, na anajua hapa ajiongezee wapi, ajibu nini, na bajeti ipo. Hey, ogopa sana bajeti ikiwa ipo. Bajeti ndio inapoaga. Unajua badadi hiyo bajeti alikuwa hana. Kwa kijifosifosi, yeye anapigania bajeti ya kushuti video. Sasa watu kuna bajeti hizo washashindikana. Nimecheka clip ya H Baba, nimelipia hoteli nzuri kwa ajili ya uno anaboa.
Ibane anaona kama Yesu naambiwa da.
Sasa mtu anaona
Sema bro akaja kushow love. Sema bro akaja kushow love. Unajua mwanzo mimi nilikuwa unajua mwanzo nilimpigia kabla nyimbo haijatoka unajua.
kumama yake
Kama bana bro na video yangu nataka uonekane. Akaona akaniambia vita hiyo, nikajua labda atakuwa amehisi kwamba labda nataka shoot kama ya Mr Nice ile sina labda. Sasa video ilipotoka anaambia kwanza akaanza kupost cover.
Audio
Audio ilipotoka akaanza kupost cover. Uno, nashukuru sana mdogo wangu Harmonize hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Basi Jembe akampigia simu nini? Akaja ameua kwenye video.
kweli
We kaua.
sema video sema itakuwa kali.
Hamna, sio kali hivyo. Sio ndugu yangu vile video za kushuti bongo.
Msenge bwana.
Hivi unashoot.
Ngoma ilivyotoka tu kwa mtu akanicheki akaniambiaje, promo zilikuwa kubwa sana ngoma.
Mm.
Nikamwambia ndugu yangu, mimi naujua mziki yani kadri kwa unavyowaza. Ngoma ina pande, ina biti, ina miimbisho. Kumamamake. Tulieni, ambia tulieni. Hapa sasa hivi haijatoka video.
Naudi imeng'ang'ania namba 1 pale.
Sasa ndugu yangu, wewe una matukio, una strategy, si utakuwa umetumia shilingi ngapi mpaka muda huu? Piga mahesabu hela za Uganda wapi wapi mpaka hapo sasa hivi. Umeamua kujiua.